Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro imeendesha zoezi la kubomoa vibanda vya wafanyabiashara wa jumla katika soko la muda la Manzese ambalo limetengwa kwa ajili ya wafanyabiashara wa rejareja, huku wafanyabiashara hao wakilalamikia zoezi hilo kwenda kinyume na makubaliano na kusababisha uharibifu mkubwa wa bidhaa zao. Taarifa ya Jimmy Mengele inasomwa hapa studio.
Channel 10 imefika katika eneo hilo la soko la Manzese na kukuta baadhi ya bidhaa ikiwemo samaki, vitunguu, viazi na nguruka vikiwa vimeharibika baada ya zoezi la ubomoaji wa vibanda hivyo, huku bidhaa hizo zikiwa ndani, ambapo wafanyabiashara hao wamesema kuwa halmashauri imewabomolea eneo hilo wakati bado kukiwa na majadiliano baina yao na manispaa, huku wakisubiri tamko rasmi kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro.
Sababu limekaa kwa zaidi ya miaka 60 bila kuwa na mradi wowote. Hivyo hawa watu waliondoka soko kubwa kisha ujenzi, na watakuwa pale kwa muda, na wajenge mabanda sio ya kudumu, wajenge mabanda ya muda. Na ndicho kitendo tulichokifanya hapa. Kitendo walichokifanya cha kuvunja vunja mali zetu sisi. Ukiangalia kama maeneo ya Nguruka wamechanganya na kifusi cha mchanga ili ile bidhaa maana yake usiokoe chochote. Ukiangalia vitunguu, viazi, walichofanya wamevuruga vuruga.
Tumepelekwa sehemu ambazo hazina biashara. Tumekaa siku 6 hakuna hata shilingi. Mwanamke mimi nimekopa mikopo, nahitaji kurejesha, na hakuna kiongozi wa mkoa yote ambaye alikuja kutukagua kule. Tumetupwa kama vile tumetupwa porini. Je, hii ni kazi au ni uharibifu? Hii sio kazi. Kama ni kazi, basi hii ndio hapa kazi tu tunaotakiwa kufanyiwa wananchi sisi hapa.
Ilipofika tarehe 19 pia tumefanya mazungumzo pia kwenye ofisi ya mkurugenzi, pia hatukuweza kufikia mwafaka pamoja na timu ile ya mkuu wa mkoa aliyoiagiza. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kwamba kesho Jumatatu tutakuwa tumepata majibu ya kutoka kwa mkuu wa mkoa, na yeye pia akiwepo kuja kutoa tamko kama alivyokuwa ametuahidi kwamba Jumatatu anakuja kutoa tamko.
Tuna mikopo, hatufanyi kazi, ikabidi turudi huku tujihifadhi hapa. Tumekaribishwa na serikali ya mitaa, tumekaa hapa. Siku moja tukaja tukaambiwa tutoe, ikabidi tumtafute mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akatuambia swala letu analifanyia kazi, lakini tumeshtukia tumevamiwa. Tumevamiwa na mali zetu zimeteketea.
Akitolea ufafanuzi wa zoezi hilo, meya wa manispaa ya Morogoro Pascal Kihanga amesema kuwa zoezi hilo ni utekelezaji wa makubaliano ya wafanyabiashara hao ambao waliomba kubaki mpaka tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka huu baada ya kubainika wamevamia eneo la wazi kutoka katika soko la Nane Nane lililotenga kwa ajili ya bidhaa za jumla.
Ilikuwa waondoke tarehe 10, lakini wenyewe wakasema hapana, wanaomba kwa sababu ya kuhama waondoke tarehe 14. Kwa hiyo tarehe 14 ndio ilikuwa mwisho wa kukaa maeneo yale waliokuwa wamevamia. Ya tarehe 14 kumalizika, sisi tulipita kuwatangazia kwamba muda ambao walipewa na mkuu wa wilaya umeisha, kwa hiyo wanatakiwa warudi Nane Nane. Tumeendelea tukitangaza, tumetangaza karibu wiki, na mpaka jana tumepita tukiwatangazia kwamba muda wa kukaa pale umeisha. Na nafikiri hatua iliyotokea leo ni kwamba halmashauri imetekeleza tu yale ambayo walikuwa wamekubaliana na wafanyabiashara.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.